Mapema Novemba 3, 2022, record label ya Kings Music ilimtambulisha mkali Vanilla kwamba ni memba wao mpya. Pia tukaona siku hiyo katubariki na EP yake yenye ngoma sita ya kuitwa Listen to Me, inafanya vizuri kwa sasa. Sasa taarifa nzuri leo kupitia trending za Minitalk, tupo naye mkali Vanilla. Vanilla, karibu sana kwenye trending za Minitalk. Tumeona umeweza kujoin pale Kings Music nao na ni record label kubwa tunafahamu, lakini pia umeweza kutubless na EP yako ya Listen to Me inafanya vizuri kwa sasa. So tufahamu mapokezi ya ujio wako pale Kings Music, lakini pia EP yako hii mapokezi yake tufahamu pia yapoje?
Kiukweli namshukuru Mungu, mapokezi yamekuwa mazuri. Wadau na wapenzi wa muziki wamenipokea vizuri sana sana. Pia kuacha kunipokea mimi, pia wameweza kuipokea EP yangu ya kwanza kabisa ikiwa inakwenda kwa jina la Listen to Me. Wameipokea vizuri sana, wameipokea kwa ukubwa. Hiyo imenitia moyo sana kwa sababu walivyoipokea EP ndani ya muda mchache tu, kwa namna ambavyo wameweza kuisupport, kwa namna ambavyo wameweza kuisikiliza kwa wingi, masaa 3 tu baada ya kuiachia nyimbo tatu zikaingia kwenye trend. Kwa hiyo mapokezi yamekuwa ni makubwa sana, namba zilikuwa zinaongezeka kila baada ya muda mchache. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa haya mapokezi, nawashukuru sana sana sana, na Mungu aendelee kuwabariki.
Kwenye EP yako kolabo ni moja tu, so raia pia wafahamu kwa nini ni moja, pia kwa nini imekuwa ni Keituga peke yake.
Nimemshirikisha kuna collab moja tu ambayo nimemshirikisha Kituga kwa sababu uongozi ndio wamependekeza wakaona ni moja kati ya collaboration ambazo inatakiwa zianze kwenye EP yangu. Though mwanzo hakukuwa na collab hata moja kwa sababu collab kwanza inaitwa Listen to Me. Kwa ni nawaomba watu wanisikilize mimi zaidi kuliko kumsikiliza mtu mwingine ambaye tayari yupo kwenye game, tayari ana mashabiki zake na washamsikiliza sana.
Story ni nyingi sana kuhusiana na wasanii kujitoa kwenye record label zao, wengine wakihusishwa kwamba wananyonywa, hawapati chochote. So haijakutia hii hofu kuingia katika record label, na wewe binafsi pia kuwa chini ya record label sasa hivi unaichukuliaje?
Kwangu mimi binafsi haijanitia hofu ya aina yoyote kwa sababu mi naamini katika kazi kuna makubaliano. Watu baina ya pande zote mbili wanakubaliana kufanya kile ambacho inatakiwa kifanyike. Kwa maana kwamba unapoingia makubaliano, ina maana inatakiwa ujue kwamba makubaliano unayoingia, baada ya mwaka mmoja sitakuwa mimi, nitakuwa mtu mwingine. Baada ya miaka 3 sitakuwa mimi, nitakuwa mtu mwingine. Kwa hiyo makubaliano ambayo unayaingia sasa hivi usiyafikirie sasa hivi, uyafikirie miaka 3 ijayo, miaka 2 ijayo.
Huyo ni mkali na ni memba wa Kings Music wa kuitwa Vanilla. Leo tumeweza kupiga ni story kupitia trending za Minitalk. So kwa update zaidi usiache kuweza kusubscribe YouTube channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare, lakini pia Instagram unaweza kutufuatilia kama MiniTalkTz. Mimi naitwa Ludo, mpaka tem nyingine.